Asante sana kwa kuendelea kujihusisha na sisi, na muda huu tuko pamoja na mgeni wetu Maxence Melo, tukiendelea na fursa zilizojificha katika mitandao ya kijamii. Huyu hapa ni Maxence Melo. Tukizungumzia hapa Tanzania kwamba mmeanza mwaka 2006, ni kweli zilikuwepo online platforms zingine, mitandao ya kijamii, Facebook ilishaingia by then.
Na kabisa.
Na kama sikosei hata Instagram 2006 ilikuwa haijafika, ilikuwa iliingia 2010 yenyewe nafikiri.
Haikuwepo. Yeah. Yeah. Kwa Tanzania Facebook walianza kutumia 2008 watu wengi.
Lakini 2008.
Yeah.
Kwa upande wenu manake kwa Tanzania mlikuwa ndo wa kwanza.
Ndio pioneers, yes.
Sasa tuangalie baada ya hii mitandao ya kijamii kuingia, hii mingine sasa Facebook, Instagram ya kimataifa ambayo kwa kimsingi imekuja ndani ya muda mfupi, lakini pia ikafahamika kwa watu wengi.
Ndio, ndio, ndio. Ya kimataifa hii. Ndio.
Sasa hivi hata kijijini huko namkuta mtu anajua Facebook na nini.
Ndio.
Kwa upande wenu pengine kuna athari zozote ambazo ujio wa hii mitandao mingine ulisababisha kwa upande wenu?
Disruption. Kwangu naweza kusema ina faida, ujio wake ulisaidia kwetu, ingawa wakati kwa namna nyingine unaweza ukasema ulitupunguzia kitu. Kwa asilimia kubwa mimi nasema ulijenga faida kwetu.
Okay.
Moja, wale watu ambao hawakuwa wana, sisi lengo si kuchukua kila mtu aje kwetu. Sisi ni kuhakikisha kwamba tuna community ambayo kwanza iko informed, cha kwanza.
Okay.
Taasisi, nani, jamii ambayo ina taarifa. Taarifa sahihi, sio taarifa tu. Lakini pili, tunahitaji kuwa na jamii ambayo iko engaged, jamii ambayo iko wanashirikiana, wanaweza kushirikiana kufanya nini na kupeana mawazo tofauti tofauti. Na mwisho tunataka kuwa na jamii ambayo imeburudishwa, entertained. Kwa hiyo vitu vitatu hivi sisi kwetu viwe vimefanywa na sisi, vimefanywa na mtu mwingine, sisi tuna furaha. Sasa sisi faraja yetu ilikuwa ni kwamba kuna baadhi ya watu labda hawakuona Jamii Forums kama fursa kwao na hawakuona kama ni sehemu yao, lakini angalau wamepata viwanja vya kwenda. Lakini sisi kwetu tulikuwa tunachojivunia mpaka sasa hivi ambacho tunakisimamia kwetu, ukija tunakuhakikishia faragha yako. Mitandao ya kimataifa haikuhakikishi faragha. Usipoiweka mwenyewe, shauri yako. Kwa hiyo tofauti ya sisi na wao ndo hiyo. Lakini tofauti yetu sisi na wao, sisi tunasimamia. Wewe unaweka maudhui yako, hatukuzuii. Ruksa yanaenda pale pale unapomaliza kuyaweka. Sisi tunachofanya ni kuhakikisha kwamba kama umeandika vibaya, tunahakikisha kwamba kwanza hoja yako inabakia inasimama kwa uzuri zaidi. Umesahau kuweka paragraphs, tutakuwekea. Facebook hauwezi kufanya hivyo. Instagram hauwezi kufanya hivyo.
Yeah. Yeah.
Na sisi tunahakikisha kwamba kama umeshiriki kwenye mjadala wa mtu, asije akawa mbinafsi akaamua kufuta. Maanake Facebook unaweza kuanzisha mjadala, watu wakatoa maoni tena ukajikunja, ngoja nitoe maoni yangu kwa huyu jamaa, kesho amefuta. Yaani kujikunja kwako kote, yaani kwa sababu tu amekerwa na komenti yako, anafuta mjadala wote. Kwa sisi tukasema hatuwezi kuwa hivyo, sisi tutajenga namna ambayo hata kama hukubali, unaona umeshindwa hoja, kaa kando.
Yeah.
Hawa waliojenga hoja wamepoteza muda wao. Kwa hiyo tofauti ya sisi na wao ndo hiyo kubwa. Lakini tukumbuke Facebook, Instagram, wote hawa wametangazwa na media zetu.
Yeah.
Hatupendi vitu vyetu vya ndani, tunapenda vya nje kwanza. Sijui kama ni kutokupenda, tunakosa uzalendo.
Yeah, yeah.
Ni rahisi mtu kutoka, ikija redio ya kimataifa hapa ikaanza kujitangaza, inauliza sisi ndo wa entertainment, sijui sisi ndo wa dini, sijui na ikajitangaza vizuri. Media ya Tanzania itaanza kuhangaika kuitangaza ile, ili redio kadhaa za hapa nchini zisahaulika ambazo zilikuwa kwenye eneo hilo, kwa kuwa wao si eneo lao. Yaani wanasema hilo sio eneo langu, lakini kwa kuwa amekuja huyo, acha tumpe kiki aende. Tunasahau kwamba unapomwezesha mtu wa ndani, lile soko la ajira ambalo watu vijana walikuwa wanakaa mtaani bure, au wengine ambao ndo graduates wanahitaji ajira, ndo hataweza kwenda kuajiriwa pale, hata anko wako, hata bwana mdogo wako au cousin, wapwa zako wanaweza kwenda kupata ajira pale. Kwa hiyo tunajikuta changamoto kubwa ni kwamba hawa pia wakati wamekuja hawa wa kimataifa walitoa pesa kwa baadhi ya media. Nyingine zilifanya bila kujua, ila wengine walitanguliziwa pesa. Kwa hiyo utaposema sema na page yako ya Facebook, utaposema sema na page yako ya Instagram. Kwa hiyo wanasema utatupata kwenye Instagram, utatupata kwenye Facebook. Kitu ambacho wanakifanya wengine, sisi tunaweza kukifanya. Tuna uwezo wa kutengeneza page kwa ajili ya taasisi, tunaweza kufanya hivi vitu vyote mtu akitaka, na tunaweza kuhakikisha kwamba account iko verified. That much we can do.
Okay.
Lakini taasisi zetu za ndani zimekuwa, niseme hata serikali haikuwa proactive, kwa sababu Facebook wenyewe, nilikuwa makao makuu ya Facebook, wana msukumo wa serikali kuhakikisha kwamba inaendelea kudominate duniani, kuhakikisha kwamba kama kuna sehemu wanaona kuna changamoto waseme ni wapi ili serikali iweze kuwasaidia. Kama namna mazingira ya uwekezaji si mazuri, serikali iwasaidieje? Sasa sisi Maeneo yetu ya Afrika, si kwa Tanzania tu, serikali zetu zinasahau kusukuma vitu vyao viende mbele, viweze kushindana. Nilivyokuwa Uchina nilikutana nao, nikawa nauliza kuhusiana na masuala ya Google, kwa nini hivi vitu vingine vya nje si maarufu? Wakasema sisi tuseme tunaanza na vya kwetu.
Okay.
Wana promote vya kwao kwa nguvu zote, na wakienda sehemu, let's say waziri mkuu hapa anaondoka, anaenda nchi fulani, anataka kuelezea media Tanzania inavyofanya kazi, anaambatana na Max.
Okay.
Akifika kule anaweza, sisi tunafanya media Tanzania, hawa ndo wafanya hivi, hawa ndo wanafanya hivi, hawa ndo wanafanya hivi, kama mnataka kuwekeza karibuni, ili wewe upate mwekezaji. Anachofanya yeye anakuandalia soko. Hata chukua hela akakupa, ila amekuandalia soko. Wewe ndio utajua jinsi ya kuweza kulobi, kuweza kuingia soko la Kenya, kuingia soko la Rwanda na vitu kama vile. Sasa tofauti ya sisi na hawa ni kwamba bado hatujajua namna ya kufanya empowerment ya Watanzania, uwezeshaji wa wazalendo. Wazalendo wakiwezeshwa, ni kuhakikishia Jamii Forums ikiwezeshwa kwa sasa hivi, kwa ukanda wa maziwa makuu, Jamii Forums ndio mtandao namba 1 kwa kutembelewa na watu wengi. Lakini tuna nguvu ya serikali ambayo tuna push inasaidia kuweza kututangaza kokote? Hapana. Ni kwamba yani bahati nzuri anayesikia kitu anamwambia mwenzake, kwa hiyo wanazidi kuja wenyewe. Lakini kama tungekuwa tuna namna ambayo kuna uwezeshaji wa ndani, simaanishi fedha, namaanisha kuandaa mazingira rafiki ya ushindani.
Mazingira. Yeah.
Then unakuta kitu hiki Jamii Forums inaweza kuwa ni brand ya Afrika. Kwa sababu Jamii Forums haijasema Jamii Forums Tanzania. Inaweza kuwa ni brand ya Afrika kwamba ukitaka kuingia kwa sehemu ya mijadala ya namna hii ambayo ile watu ulize niye mlianzaje, mngehitaji kuwezeshwa vipi? Sisi tunaweza kutafuta wawekezaji wenyewe. Tunaweza kuhakikisha kwamba mazingira tunayoyatengeneza yanaleta mwekezaji ambaye ataweka pesa kubwa ili iwepo Jamii Forums ya Kenya, ya Uganda, ya Rwanda, ya kila nchi iwe na ya kwake kwa lugha tofauti, lakini chanzo ni wapi? Ni Tanzania. Kwa hiyo hawa wengine ambao ni wakubwa ambao unawasikia walikuwa na msaada wa mataifa yao. Nilivyokuwa Marekani, kitu ambacho wanaweza kuambia, sisi ndio wenye Instagram, sisi ndio wenye Facebook, sisi ndio, yani wanakuambia sisi taarifa zenu kote huko mnazoweka ni sisi tunazo. Je, Tanzania ina taarifa za nchi gani?
I see. Okay, turudi sasa kwenye upande wa ajira. Unajua hiyo miaka ya 2006 swala la ukosefu wa ajira lilikwisha anza Tanzania, japo sio kwa asilimia kubwa kama ilivyo kwa sasa.
Ni kweli.
Lakini tuangalie tangu mlipoanza mpaka leo. Mmesaidiaje katika utatuzi, angalau mmechangiaje katika kutatua changamoto ya ajira kwa vijana wa Tanzania?
Mimi namshukuru Mungu kwamba nimesaidia kuajiri vijana wengi, na nikipiga hesabu ya watu waliopita mikononi mwangu au hasa waliopita ofisini kwangu, na wengine wameenda, wengine wameajiriwa serikalini, wengine wameajiriwa kwenye taasisi binafsi, ni zaidi ya 300.
Okay.
Yeah. Ambao wengine tumewafanya mentorship tu, natafuta Kiswahili chake, tumewawezesha mafunzo ambayo ya uwezeshaji wa kujitambua na namna ya kufanya kazi, ambapo pamoja kwamba imefika wakati ambao tunalazimika, wengine anakuomba kwamba naomba niende sehemu fulani kajifunze, unawasaidia ili wanapokwenda kule wawe watu bora zaidi.
Kuwezesha mafunzo.
Lakini kwenye mikono yangu ambao wamepita kwenye mikono yangu hawapungui 300. Lakini kama tusingekuwa na changamoto tunazozipitia sasa hivi, na uhakika tunavyoongea sasa hivi Jamii Forums pale ofisini tungekuwa na watu zaidi ya 120. Lakini kutokana na changamoto nini na nini tumelazimika kurudi nyuma mno, hatua 100 na zaidi nyuma, kwa sababu tunalazimika kuanza kujipanga upya kukabiliana na hali ilivyo. Sasa kama kungekuwa na mazingira rafiki ya uwezeshaji, naamini tungekuwa na watu zaidi ya 120 pale ofisini. Kwa hiyo kama ni ajira kwa wale ambao wamepita mikononi mwangu, naamini tumejitahidi. Lakini pia Jamii Forums imejenga fursa kwa vijana wengine. Vijana wengine nje ya Jamii Forums wako kwenye taasisi kadhaa. Kazi yao ni kumonitor kinachoandikwa Jamii Forums na kwenda kuzielezea hizo taasisi.
Okay.
Kuna taasisi ambazo zinaongozwa na wazungu ambao wanataka kujua kinachotokea Jamii Forums. Kwa hiyo wameweka watu maalum wa kusoma kinachoandikwa Jamii Forums na kuelezea ni nini kinasemwa na wananchi. Hii ni fursa kwa wengine.
Yeah.
Lakini pia kuna ambao wameitumia Jamii Forums kama sehemu ya mafunzo. Kuna watu jukwaa la kilimo limewaokoa. Jukwaa la kilimo na ujasiriamali. Kuna hoja nyingi ambazo vijana wakitoka pale wanapata business ideas, wanaenda kuanzisha biashara zao. Na wamekiri, wamekuja pale wametoa ushuhuda. Lakini pia vijana wengine wameweza kuiona Jamii Forums kama sehemu ya mafunzo na kubadilisha namna ambavyo walikuwa wanafikiria ulimwengu na kutafuta namna ya wenyewe kuanza kujiajiri kuliko kutegemea kusubiria kuajiriwa. Kwa hiyo Jamii Forums kwa namna moja ama nyingine imejenga ajira indirect, si moja kwa moja na moja kwa moja. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine eneo hilo tumejitahidi.
Okay. Na kwa upande wenu sasa nyie, mwisho wa siku lazima pia mnaendesha ofisi, shughuli mbalimbali mnazozifanya.
Naam, naam,
Kwa lazima pia muwe na matunda mnayovuna kutokana na uwepo wa Jamii Forums.
naam.
Pengine tupate kufahamu mnapata vipi kipato, mnatengeneza vipi kipato kutokana na uwepo wa Jamii Forums?